Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Mahali popote pale ambapo unanitazamia, ninatumai uko sawa, uko buheri wa afya. Asante sana kwa kunipa support yako, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yangu hii, tafadhali naomba unipe subscribe yako. Kama kawaida, mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni. Ehe, chaneli yangu inahusiana na mambo na mapenzi, mambo na vile unaweza tengeneza bedroom yako, vile unaweza mridhisha mke wako, vile unaweza mridhisha mume wako, vile unaweza mridhisha your girlfriend ama your boyfriend. Eh? Mambo ni kuchapana kuni. Raha ya kuchapana kuni waitambuao ni watu wawili. Eh? So leo naenda kuzungumza na wanaume na wanawake ambao maybe sana sana wanaume, sababu wanaume ndio wako na hii dhana kuwa mwanamke akiwa ako na mimba, hapo ndio mwisho wa kudinyana hapa, ama huo ndio mwisho wa kuweza kupatiana raha. La sivyo, mwanamke wakati ana mimba, huo wakati nyege zake zinakuwa ziko juu sana. Huo wakati ako na joto ambayo iko juu, na hiyo joto anahitaji mwanamume kuweza kuwa na yeye karibu, kumcuddle, kumfanyia massage, ina ikiwemo kumpiga kuni. Na wakati mwanamke ako na mimba, kuni, wakati unapigana kuni inakuwa iko tamu sana. Ujoto huwa inakuwa iko hapo, iko mingi sana, na mwanaume wakati anaingia pale anasikia tamu, tamu sana. So mwanaume wakati wote ule demu yako ako na ball ama bibi yako ako na ball, mazee, wacha kumuondokea. Huo ndio wakati anahitaji kuni sana. Huo ndio wakati anahitaji wewe kumpiga kuni vizuri. Usikuwe na kushtuka kuwa ati mtoto atapata kuumia. Hapana, mtoto hawezi kuumia. Mtoto ako mbali sana na hiyo kuni yako. Kuni yako haiwezi kamfikia. Hata ukuwe kuna kuni ndefu aje, kuna vile umewekewa ring itazuia kufikia mtoto. So kuna zile style zenye unaweza dinya nayo mwanamke ambaye ako na mimba na mkaweza kuridhishana. So usikuwe ule mtu ambaye unaanza tu kudinya dem kwa sababu ana ball, unamwambia apige bend over, unampigisha bend over. Kuna zile style zenye huwezi mfanyia na kuna zile style zenye unaweza ukamfanyia. So tia maanani kuwa mwanamke ambaye ana mimba ni mwanamke ambaye anahitaji kupigwa kuni. Si ati mwanamke akiwa na mimba sasa ndio hiyo umepata advantage ya wewe kama mwanaume kwenda kudinyana dinyana huko nje. Zii, huo ndio wakati wa wewe kutaka kukuwa na mwanamke pale karibu, kuweza kumpatia kile kitu ambaye anahitaji, ile joto ambaye anahitaji, uweze kumpiga kuni vizuri. So kuna ile style ambayo ya kwanza ni analala kwa ubavu. Akilala kwa ubavu, tuseme kama ni left side ama right side, alafu unamuapproach na nyuma. Unacheki? Akilala kwa ubavu inamaanisha hautaweza mfinya na mtakuwa mko safe. So wakati unakuja unalala kwa ubavu, unaingia tu kipolepole, anainua mguu. Wakati unakuja pale anafanya ni kama anainua mguu kidogo, so wewe unapenyeza alafu anafunika. So at the same time unamhold, una hold breast, unamshika vizuri huku unampiga kuni. Hata pia anakuja na anajikunja kidogo, anakusukumia kidogo, ndiposa unaweza kupenyeza vizuri. Inakuwa iko tamu sana. Unampiga kuni mzuri ile ki slow motion. Unajua nimekuambia huwa wakati joto inakuwa iko juu. Mtoto anasikia raha hapo, raha inakuwa iko tu mwa tamu sana. Alafu style ya pili yenye unaweza dinya nayo dem ambaye ako na ball ni ile kama amelala kwa mgongo, kimissionary, alafu anainua mguu, anafungua miguu kidogo, ile hainui sana, anafungua tu miguu kidogo, alafu sasa wewe unaweza ukapenyeza. Unampenyeza, yani Unaingiza kuni mzuri, alafu unakaa ni kama unataka kumlalia, lakini usimlalie. Unaweka mikono yako pale kando kando, alafu ndio unaweza kujisupport, unajipa support pale, usimlalie kwa sababu ukimlalia obvious utafinya mtoto. Anakuambia hapo leo na pale game inakuwa iko tamu. Pia mtoto pia unajua dem pia anaenjoy wakati unamfuck, anaenjoy sana, anasikia poa. Anasikia tamu tu sana. So kuna position nyingine ile yenye anaketi pale kwa mkono wa kwa nini? Kwa ile kiti ndogo ile yenye tunaita mtoto wa kiti, mtoto wa sofa. Anaketi hapo alafu ana spread miguu yake, anakaa ni kama anateremka chini kidogo, alafu ana spread miguu yake. So wewe unakuja kama umejisupport pale kwa ile mikono ya kiti, alafu una piga kuni. Game inakuwa iko tu tamu, game inakuwa iko tu tamu mbaya sana. Oh, nakwambia tena hapo game inakuwa iko tu mwah. Unajua pale ameketi hivi alafu inakuja inakuwa iko tamu, lakini usimkunje. Anaketi ile ni kama anateremka chini. Ile ni kama tu mtu vile mwanamke wanapenda kukaa wakiwa na bola, anakaa ni kama ameslide chini kidogo, kitu kama hiyo. Inakuja unainuka tu nayo mdogo mdogo. Usimpatie ile force, usimpatie ile pressure, usimpatie ile uzito wako. Jitafutie mahali pa kujisupport, alafu unapata unaenjoy game. Unajua pia wakati mwanamke ana mimba, ule mtoto anahitaji ile sperms zako kwa kuweza kumjenga kule ndani, kumsafisha, kumpatia. Na unajua mwanamke akiwa na ball, hapana anza kuenda kudinyana dinyana kule nje. Kama unataka kwenda kudinyana kule nje, enda dinyana na condom. Sababu wakati mwanamke ana ball, na bahati mbaya uende udinyane kule nje bila condom, alafu kuje udinye huyu mwanamke wako, unaweza ukamwambukiza kitu kama gonorrhea, syphilis. Na unajua hizo magonjwa wakati unadinya mwanamke ako na ball, ukimwagia mwanamke kule ndani, kuna uwezekano kuwa mtoto atatoka kuzaliwa kama amejaa matongwe kwa macho, anajaa uchafu. Ndio maana unapata mwanamke anazaa mtoto amejaa uchafu kwa macho, kwa kichwa. Ni sababu mwanaume amempiga kuni kama ako na ball, lakini sasa huyu mwanaume alikuwa ako na ugonjwa wa syphilis ama gonorrhea, so aliambukiza mwanamke kule ndani, which is not safe. So mwanaume kama unataka kwenda kudinyana, enda pigana kuni na condom, lakini kwa bibi yako hapana leta hiyo ugonjwa, sawa? Hiyo sperms zinahitajika kwa huyu mwanamke. Na upige mwanamke, piga mwanamke kuni bibi yako akiwa na mimba, piga yeye kuni mpaka ile siku anaenda kujifungua. Iko safe, iko sawa. Piga yeye kuni mpaka ile siku anaenda kujifungua. Ukipiga yeye kuni siku ile anaenda kujifungua, kwanza inakuwa mzuri sana. Kuna uwezekano kuwa anaenda kujifungua very safe na itakuwa rahisi sana. The more unapiga yeye kuni, the more unampatia ile flexibility. Inafanya ile muscle yake inakuwa flexible. Lakini ukimwacha tu anakaa pale, ile muscles zake zinajifunga, ile kuma yake inajifunga, itampatia hard time. Kuna wakati inaweza kuwa na hard time ya kuanza kujifungua. Unapata mwanamke anakuwa na hard time, lakini wakati unaendelea kumpiga kuni mpaka ile siku anaenda kujifungua, atakuwa na easy time, flexibility inakuwa iko tu pale. Na nimekuambia mwanamke ambaye ako na mimba, mwanamke ambaye ako na ball, kuma yake inakuwa iko tamu, ile joto inakuwa iko pale, anakuwa ako mtamu zaidi. Usishangae. Style ingine ni ile ambayo unaweza mweka pale kwa sink, anaketi pale kwa sink. Alafu sasa unatafuta kitu ambayo inakuinua juu, na yeye unamwekea meza pale nyuma na kanyagia. So anakaa ni kama na slide nyuma sababu ya hii ball yake inamzuia. So anakaa ni kama na slide nyuma. Nakwambia sasa wewe unakuja unainuka tu nayo pole pole tu. Lakini usitumie force, ni ile kitu inaenda slow motion. Nimekwambia pale ile kitu iko tu na joto yake, iko na utamu wake, so una apply tu ile game yako tu pole pole. Hapana enda na ile nguvu. Hapana enda pale ati unaenda bo, bo, ni kama unapiga mtu ambaye ako na game anataka kuenjoy, ni mtu ambaye ana mimba. Mwanamke ambaye ana mimba anataka mtu ambaye anampeleka ki slow motion. Game inabamba. Hapana pigisha mwanamke ambaye ako na mimba bend over. Hapana. Hapana pigisha mwanamke ambaye ako na mimba kufa mende ati analala kichali. Zii, hapana, hiyo hapana. Hizo hapana. Sawa. Hapana pigisha mwanamke bend over. Hapana pigisha mwanamke kufa chali.
Ati akanyage meza mguu mmoja, zi, hapana. Kuchuna, kupiga deki, hapana. Lakini hizo design ambazo nimekuambia ziko sawa na ziko safe. Na unajua kama kuni yako ni ndefu, lazima ukuwe umepiga nini ring. Wanapima urefu wa mwanamke karibu na kufika kwa mtoto na kuni yako, game inakuwa iko sawa. Ama vipi? So hizo ndo design ama hizo ndo style ambazo unaweza chapa nazo mwanamke ambaye ako na ball. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. See you in the next video. Ama vipi? Mambo ni kuchapana kuni. Utamu wa kuchapana kuni aitambuaye ni wahusika.